السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi kuunganisha maudhui tuliyoyazungumza kuhusiana na BIRRUL WALIDAIN fil Islam, amri kuu ya kuwatendea wema na kuwaheshimu wazazi wawili. Tukirudi kuangalia ijazi ya Qur'ani katika amri hii, tutaona lugha iliyotumika ndani ya Qur'ani katika aya zilizotoa wasia kwa watoto juu ya wazazi wao zinatupa mafunzo ya ajabu na siri ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta wasia wa wazazi wawili karibu sura 6 ndani ya Qur'an, tukianzia surati al-Baqara, alafu surati an-Nisa, surati Al-An'am, surati al-Isra, tuje surati Luqman na suratu Al-Ahqaf. Hapa katika hizi sura limezungumzwa suala hili, lakini ajabu ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amri hii aliileta mara 6 kuwahusia watoto juu ya wazazi wao wawili. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsanan walam tarid ayatu ayatin wahidatin tusi alwalidaini biwaladihima. Jambo la kushangaza, hakuna hata aya moja katika hizi aya zote imewahusia wazazi juu ya kuwafanyia wema mtoto wao. Amri imekuja tu upande wa mtoto juu ya wazazi wake. Basi kwa nini hata aya moja Allah subhanahu wa ta'ala wasia huu asiuelekeze kwa wazazi juu ya watoto wao? Ulama katika kuelezea siri ya aya ya amri hii wanasema Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyojieleza, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba na anatufahamu vyema sana. Allah subhanahu wa ta'ala wazazi wawili anavyowajua, mioyo yao tayari imebeba penzi la mtoto. La yahtaju alwalidu ila muthir, mzazi hahitaji kusukumwa juu ya kumpenda mtoto wake, bali kabla mtoto hajapatikana yale mapenzi huwa yashakuwa ndani ya moyo. Barbaru anapooa, jambo la kwanza ambalo huwa anatamani na kuomba, anaomba apate mtoto. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Haya ni maombi ya baba kabla hata mtoto hajapatikana. Anapobeba ujauzito mkewe, huwa faraha ni kubwa kwelikweli ndani ya nyumba. Kila mmoja anasubiri ni siku gani atajifungua yule mama, angalau wamuone mtoto wao sura yake ikoje. Kwa hivyo wanapomzaa yule mtoto, utaona baba ana raha, ananunua zawadi, ananunua nguo kwenda kumpelekea mtoto yule baada ya kusikia amejifungua, na familia mzima huwa ni faraha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amemkusudia mtoto kwa sababu huyu mtoto baada ya kulelewa na wazazi wawili amekuwa na yeye ni barubaru, ana nguvu zake, ana kazi nzuri, amejitenga kando na wazazi, amejenga nyumba yake, ameoa. Hapa yule mtoto qallama yatalafatu ila alwara, huwa ni bahati sana, wengi huwa hawageuki tena nyuma. Mtoto anaangalia mbele anakokwenda, husahau alikotoka. Akishaoa huwa anafikiria maisha yao yatakuwa vipi. Akipata mtoto anapiga mahesabu ya yule mtoto, maisha yake, kumsomesha na kujenga mustakbali wake. Kwa hivyo utaona mara nyingi nguvu zake anazielekeza mbele, anasahau kuna baba ambaye alisumbuka, alipoteza nguvu zake, mali yake kumlea yeye na kumsomesha. Hata wakati mwingine anaweza akachukua muda kwenda kuwasalimia, kuwatembelea wale wazazi, na anapoelezwa mahitaji Anawatoa majibu ya kushangaza kwamba mimi nina ulezi, mimi nina majukumu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisimama kuwatetea hawa wazazi wawili wasisahauliwe, na ni makosa kutupwa, kwa sababu lau si wao usingekuwa wewe, lau si wao usingelipata hayo ulionayo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa wasia huu mara sita ndani ya Qur'ani, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan, tunamuhusia huyo mtoto afanyie wema wazazi wawili. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hili akaliweka ni moja katika madhambi yaliyo makubwa kweli kweli. Ala unabbiukum akbarul kabair. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambia masahaba niwafahamishe dhambi kubwa katika makubwa, al-ishraku billah. Akaanza na shirki, kisha akasema wa uququl walidain, na kuwakata wazazi wawili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio sababu ameleta wasia huu. Alafu kisha vile vile tunaona katika hizi aya zilivyokwenda, aya mbili zimekuja kugeuka kumtaja mama, baba akaachwa kando. Baada ya kutaja wazazi wawili pamoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, katika surati Luqman anataja tabu alizozipata mama, mimba aliyoibeba na kumnyonyesha mpaka kuja kumwachisha miaka miwili, wa fisaluhu fi amain. Kisha katika surati Al-Ahqaf Allah anasema hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, mama alimbeba kwa dhiki kubwa sana, tabu kweli kweli. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzidishia mama hapa kumtaja na baba akaachwa? Unaposhangaa na hizi aya mbili, utashangaa zaidi unapokuja kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na sahaba kwamba ni nani katika watu nataka mimi nimtangulize, nimweke mbele zaidi kwa wema na kila kitu. Mtume akamwambia ummuk, kwanza ni mamako. Akauliza thumma man, akamwambia ummuk. Akauliza thumma man, akamwambia ummuk, mara tatu. Alipouliza mara ya nne thumma man, akamwambia thumma abuk, kisha ni babako. Baba amekuja nafasi ya nne, daraja tatu zimekwenda na mama. Kwa nini iwe hivi? Ni suala la kujiuliza sana. Siri ni kwamba ndugu zangu Waislam, kwanza baina ya baba na mama, anayesumbuka zaidi juu ya mtoto ni mama. Huanzia usumbufu tangu mimba mwezi wa kwanza mpaka miezi 9. Kisha baada ya kumzaa, malezi kuanzia ni mchanga mpaka apate fahamu, mama ndiye anashughulika. Baba anakuja nafasi yake ndogo sana, anaanza kushughulika na yule mtoto baba umri wa miaka 6, 7, 8 kwenda mbele, na zaidi ni kuangalia mahitaji ya yule mtoto, uzima wake, akiwa mgonjwa atafute hela ya kumtibu hospitali, karo za shule, mavazi na nini. Lakini mama huwa anaanzia mbali sana, ndio Allah anamlipa shukrani kumpa daraja tatu. Alafu vile vile mtoto wakati mama anaposumbuka huwa yeye ni mchanga, hana akili ya kujua na kuona zile shida anazozipitia mama. Anapokuja kupata fahamu, anaona wema zaidi wa baba anaoufanya. Baba anachukua familia, anakwenda nao kuwafanyia shopping, anamnunulia nguo mama, anamnunulia yeye mtoto nguo. Wanapokwenda shuleni, baba ndiye anatoa hela kulipa karo ya shule. Wanapokwenda kwa daktari, baba ndio anafungua wallet yake, anatoa pesa kumlipa gharama za daktari. Kila analolifanya yule mtoto anashuhudia baba anayoyafanya. Anamwona mama kumtayarishia chakula, kumtayarishia malazi, lakini mambo makubwa anayoona yale ya baba anayoyafanya. Mema aliyoyafanya mama yalikuwa katika giza, yule mtoto hana fahamu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia yule mtoto, katika hawa wawili usione kwamba huyu ndio anafanya makubwa, bali mama alitangulia kukufanyia mazito ambayo hata huyu baba hayawezi, yalifanywa na mama. Kwa hivyo unapotaka kulipa wema, mtangulize mama zaidi, kwa sababu yake ni makubwa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa akamtaja mama mara mbili katika aya, na mtume akamtaja kumpa daraja tatu. Hiyo ndio siri iliyoko katika Qur'an. Na tukiangalia katika aya ambazo tumeamrishwa kuhusu wema wa wazazi wawili, bado ulama wanatueleza siri za ajabu sana, kauli au lugha ya Qur'an iliyotumika. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Isra Ametueleza kuhusu kuwafanyia wema wazazi wawili, ni mambo gani ambayo zaidi yamewekwa mbele na mtu kuyachunga zaidi. Kama tulivyokueleza, Qur'ani inatuambia imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Mmoja katika wanazuoni anasema kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, Allah subhanahu wa ta'ala anamaanisha katika wema wa wazazi wawili ni uhakikishe kwamba yule mzazi akifikia utu uzima wake yuko karibu na wewe, yuko kwako. Indaka alkibara, neno indaka, siri ya lugha ya Qur'an ni kwamba uhakikishe yule mzazi akiwa ni mtu mzima amefikia umri wa uzee, usimweke mbali na macho yako, asiwe mbali na wewe, kwa sababu mmoja katika tabia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mzazi kuwa nazo, huwa hataki kumpa usumbufu mwanawe, hataki kumpa uzito wa aina yoyote. Yule mzazi anaweza kuwa ana njaa lakini asikwambie, anaweza kuwa anaumwa akaficha yale maumivu, kwa sababu ukishajua utagharamika. Kwa hivyo ni wewe uwe uhakikishe kwamba uko naye karibu. Ukiamka, unapomsalimia yule mzazi, unajua joto la mwili wake liko vipi, kama vile unavyomchunguza mwanao, huyu ameamka hayuko sawa. Kwa hivyo uhakikishe unachukua hatua inayofaa. Na jambo lingine Allah subhanahu wa ta'ala alilolizungumza, anasema wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Kabla aya hii Mwenyezi Mungu anasema wala taqul lahuma uffin. Neno uffi ni neno dogo sana, lau kuna zaidi ya hili Mwenyezi Mungu angelitaja. Makusudio yake ni kwamba mzazi anapofikia utu uzima husumbua na lugha zake huwa zinabadilika, na vile vile tena hurudi kama mtoto mdogo, masikio yake, nguvu yake hupungua, kuona huwa tena macho yanakuwa na udhaifu, na bongo lake hakumbuki haraka. Anaweza akazungumza neno fulani akalirudia tena, waweza mwambia maneno haya mkakubaliana, akageuka amesahau. Na mara nyingi anaweza kukuitisha jambo fulani akakwambia nifanyie hivi, mara akageuka tena. Kwa hivyo wakati ule wewe usighadhibike unapozungumza na yeye, kuwa mpole, usimkemee, wala tanharhuma. Alafu waqul lahuma qawlan karima, sauti yako iwe chini, maneno yako yawe laini, umsubirie katika ule usumbufu. Lingine alilolikusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika lugha ya Qur'ani, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, uwainamishie ubawa wa unyenyekevu. Ajabu ni kwamba Qur'ani imetaja janah, na mwanadamu hawi na mbawa, ndege ndio huwa na mbawa. Kwa nini Qur'ani imetaja janah? Hapa ulama wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kama mfano kwamba unapotaka kujua kuishi na wazazi wawili anavyotaka Allah, taallam min sulukiyati at-ta'ir, lazima utafute tabia za ndege zilivyo. Wanasema ulama, ndege anaposhughulikiwa na wazazi wake, yuko kwenye ushi pale, analetewa chakula, anafanyiwa kila kitu, zile mbawa zikishapata nguvu, ameweza kuruka, akisharuka basi ndio harudi tena. Yaani yule mama na baba wasahau kwamba wana mtoto. Siku amepata nguvu mbawa zake akiruka, maisha yake ndio hivyo, anakokwenda anajua yeye na maisha yake ni yake peke yake, hatafuti tena baba wala mama wako wapi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba wewe usizikunjue mbawa zako ikawa unaruka tu ndio unakwenda unapotea kabisa, bali unatakiwa kuinamisha zile mbawa, ni kwamba kila ukitoka urudi. Hata kama wewe umekuwa na maisha mazuri, una uwezo wa kutosha, una nyumba mustaqilla an baiti walidaik, umejitenga kando na nyumba ya wazazi wako, basi usidharau ile nyumba ya wazazi ambao walikulea pale, ukaona nyumba yako ni maridadi bora, hakuna hata siku moja utakuja kulala pale, hurudi tena kwa wazazi kuwaangalia. La, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Ikiwezekana hata uwachukue wakae kwenye nyumba yako ile nzuri, nyumba maridadi kabisa. Ile nyumba ni yao, sio yako wewe. Kuna sahaba alishtakia baba anachukua mali yake bila ruhusa. Mtume akamwambia anta wa maluka li abik, akamwambia wewe na mali yako nyote ni vya babako.
Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, gari lako zuri ambalo unaona yule mzee pengine hawezi panda lile gari, la, unajidanganya, lile gari ni la mzee. Shamba zuri ni lake, nyumba nzuri uliojenga ni yake. Kwa hivyo lugha ya Qur'ani ajib sana, lazima kila mara una mawasiliano na wale wazazi. Alafu wema wa wazazi haumaliziki hata wakifa, bado watakikana kuwafanyia wema. Sahaba alikuja kuuliza, ya Rasulullah, wazazi wangu wameondoka, hawako duniani tena, hal baqiya min birri abawayya shay, kuna chochote kilichobaki katika wema wa wazazi wangu? Mtume akamwambia salatu alaihima, kuwaombea dua kila mara, walistighfaru lahuma, na kuwaombea msamaha. Alafu Mtume sallam akamwambia wal wasilatu rahima allati la tusalu illa bihima, na kuunga kizazi ambacho kilikuwa kikiungwa na wao wazazi, yani hawa wawili. Ikiwa kuna mtu alikuwa akimsaidia baba au mama, uendeleze ule wema. Alafu kisha vile vile na kumfanyia wema rafiki wa mzazi wako. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo bado hayatasimama hata kama mzazi ameondoka. Nafikiri haya ni machache ambayo yatakuwa yametufaidisha kulingana na aya za Qur'ani kuhusu wazazi wawili. Tukomee hapa, wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.